Gen Men. Let's go! Do it for the many.
Kupitia One of Them Ones tour ya Lil Baby pamoja na Chris Brown ndipo ambapo tulifahamu kwamba msanii Chris Brown anachaji dola 1,000 kwa shabiki yoyote ambaye atataka kuwa karibu naye na kupata picha ya kumbukumbu. Dola 1,000 ni sawa na pesa za Kitanzania takriban milioni 2.3, na hiki ni kiasi kikubwa sana cha fedha, licha kuwa kwenye kila tour ni katika maeneo mbalimbali kwa nchini Marekani ambapo wamekuwa kihusu wawili hawa Chris Brown. Mashabiki wamekuwa wakitoa fedha hizo na kupiga naye picha, na ni kitu ambacho wamekuwa kienjoy sana, licha ya baadhi ya watu kumlalamikia ni kwa nini mashabiki zako unawacharge fedha wakati ni mafans ambao wamekuweka hapo. Sasa kutokana na malalamishi haya kwamba kubwa sana, Chris Brown kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameamua kutolea ufafanuzi juu ya hiki ambacho anakifanya kwa mashabiki zake, na ameandika hivi: msanii yoyote ambao wanafanya concert ama tamasha huwa wana kitu kinaitwa VIP package, na hiki ni kitu ambacho mimi sikuwahi kukifanya kwa takriban miaka 7, yani meet and greets, kukutana na mashabiki zake. Na akaendelea, nina mashabiki wazuri sana katika ulimwengu huu na hiki ni kitu ambacho nina ki appreciate kwao, na mimi kwa nao karibu na hata kupata nao picha za kumbukumbu kwao ni memory nzuri sana na zinaishi kwa muda mrefu ukilinganisha na haya malalamiko ambayo mmekuwa mkiyatoa, na hata kwa wasanii ambao wamekuwa hawafanyi kitu kama hiki, yani kuwa na ukaribu na mashabiki zao ambao wameweza kuwafanya wao kuwa hapo. Lakini ufahamu tu mimi nimeweza kuexist ama nipo kwenye game kwa muda mrefu kutokana na nguvu ama push ambayo nimekuwa nikipewa na mashabiki hawa, na hii ni kutokana tu na kuwa walitambua kwamba nina kitu na kuweza kunipa nafasi, kitu ambacho nilikuwa sitegemei kama kingewezekana. So mimi nipo upande wa mashabiki zangu. Hiki ndicho ambacho Chris Brown ameamua kukiandika juu ya malalamiko ya baadhi ya watu, hasa upande wa Twitter kumlalamikia msanii huyu ni kwa nini ana charge kiasi cha fedha dola 1,000 sana pesa za Kitanzania milioni 2.3 kwa ajili tu za mashabiki hao kuweza kupata nafasi ya kukutana na msanii huyu na kupiga picha za kumbukumbu. Hii hapa ni SNS Mini Gen.